Akina mama kutokana na hilo la kutokumiliki ardhi, manake ni vitu vingi mwanamke anaathirika kwamba hana mamlaka yoyote katika maisha haya ya maamuzi. Kwa hiyo hicho mwanamke kinamnyanyasa sana, kwa sababu ni vipengele vingi kwamba hata kama wakienda shambani wakilima, muda wa mavuno, mmesharudisha mavuno nyumbani, bado mwanamke ananyanyasika, anaambulia kubebelea ile mizigo mavuno kurudisha nyumbani, lakini wakati wa soko sasa mwanamke hahusiki. Kwa hiyo bajeti zote anapanga mwanamume wakati hela akiwa nayo yeye, lakini mwanamke hapati hiyo hela. Lakini kinyume chake familia sasa, mwanafunzi yuko shuleni, bado mama mtu watoto wanakuja kwa mama kuomba huduma. Wakati sasa mauzo yameuzwa, bidhaa zote zimeuzwa, baba ndio amekumbatia hela, mwanamke sasa anaanza kunyanyasika tena, mtoto wangu ataendaje shuleni? Kwa hiyo hapo bado mwanamke ananyanyasika. Kwa hiyo naomba basi tuwe na utambuzi sasa kwamba mwanamke kumbe ana haki zote za kufanya shughuli hizo. Baada ya mavuno muweze kukaa chini pamoja na familia yenu ili muweze kupanga matumizi ya kwenda watoto shuleni na mambo mengine yote. Mkifanya kwa pamoja, nadhani hakutakuwa na tatizo. Na ndio maana sasa nyumba nyingi zinaharibika kutokana na mpangilio mbovu wa matumizi ya fedha kupitia ardhi.
Pale nitakapo, yani nahitaji kulima, nitakavyolima vile vitu vyote anauza mwanaume, mimi nakuwa sina haki. Mimi nabaki na watoto. Kwa hiyo inaniathiri mimi, nabaki nahangaika na familia yangu ambayo ni mimi na watoto. Yeye anabaki yeye huko kunywa bia, sijui kufanya nini, lakini ile kazi niliyoifanya au ile ardhi na mimi niliyokuwa naitegemea kuifanya au naifanya inakuwa ni mali ya kwake. Anasema yeye ni ardhi ya kwake, mimi sina ardhi, nimetoka kwa babangu, sina ardhi. Kwa kipengele hicho naomba serikali itusaidie kwamba na sisi tuna haki ya ardhi, hata kama yeye anasema sikutoka nayo kwa baba yangu, lakini ile ardhi tuko pamoja na yeye, na mimi ni haki yangu kama yeye. Hata kama tukilima mazao yale ni ya mimi na yeye, tunatunza familia yetu.
Kwamba sisi wanawake tumekuwa tukitumika vibaya kwenye vijiji vyetu au kwenye maeneo ambayo tunatokea kutokana na kipengele kimoja ambacho tutakwenda kukizungumzia. Zipo taasisi ambazo zimekuwa zinamfesi moja kwa moja mwanamke au zinamfuata mwanamke na kumtumia, na taasisi hizo zimekuwa zikitutumia vibaya. Kuna vitu ambavyo vinakuja, wanakuja navyo vitu wanatupatia sisi kama wanawake, na tunapokea vile vitu pasipo kujua kwamba kuna madhara makubwa ambayo yanakwenda kutokea mbele. Na sisi kama wanawake kuna vitu vidogo vidogo tunaletewa, kutokana na kuto kujitambua kwetu tumekuwa tukivipokea vile vitu. Mfano, unaweza kutana tunapewa semina mbalimbali, kwenye zile semina kuna viposho, kuna vitenge, kuna vitisheti, tumekuwa tukivipokea, lakini tunajiangalia hapo tu pasipo kuangalia madhara ya huko mbele.